Naitwa Dr. Adila Njwayo, mratibu wa ukimwi wa manispaa ya Ubungo. Tupo hapa kwenye kituo cha afya GOBA ambacho kinazinduliwa leo, tukiwa tunafanya huduma mbalimbali. Kwa kitengo changu tunafanya huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi ili kufanikisha malengo ya kimataifa ya 95 3 kufikia mwaka 2030. Tunashukuru kwa ujio wa Mwenge kuja kutuzindulia kituo chetu cha afya. Asante. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki. Asante.
Msingi Mbezi. Nimekuja kuzungumzia kuhusu mlo kamili. Mlo kamili ni nini? Mlo kamili ni mchanganyiko wa vyakula kutoka katika makundi matano ya vyakula kama tulivyoona. Ndugu mkimbiza mbio za mwenge, ningependa kupita kila kundi na kuchukua kitu kimojawapo kinachowakilisha kundi hilo. Kundi namba 1 nita
Kwa majina naitwa Beatrice Joseph Mosile, mimi ni afisa lishe wa manispaa ya Ubungo. Tunatekeleza afua mbalimbali za manispaa kama tulivyoona, lakini mojawapo ni matibabu ya utapiamlo. Kwa hiyo tunapima hali ya lishe kwa watoto chini ya miaka 5. Tunatumia mkono huu wa kushoto, tunamweka mtoto hapa, lakini hii MUAC ni kwa ajili ya umri wa chini ya miaka 5. Kwa hiyo tunaweka kama hivi, unapima mtoto mkono ukiwa hapa. Baadaye tunaangalia nusu ya mkono inaangukia kwenye 12. Kwa hiyo unamwambia anyoshe, akishanyoosha unazungushia hapa kwenye mkono wake, ndio hiyo tunayoita duara. Ukishazungushia unasoma namna hii. Ikisoma kwenye hii rangi ya kijani kama hapa, maana yake hali ya lishe ya mtoto iko vizuri. Lakini kama ingesoma kwenye njano, maana yake hali ya lishe ya mtoto uko utapiamlo wa kadiri. Lakini ikisoma kwenye nyekundu, iko kwenye utapiamlo mkali. Na baada ya hapo, kama ana utapiamlo mkali, anapata matibabu ya utapiamlo ambayo ndo dawa ziko hapa. Kama akipimwa kule kwenye jamii, au ni watu wa huduma wa jamii, kwa hiyo wanakuwa wanabeba vifaa kwa kupitia hizi fomu, analetwa kituo cha afya, anapata haya matibabu.
Umesema unaitwa dada nani, kutoka wapi?
Naitwa Beatrice Joseph Mosile, mimi ni afisa lishe wa manispaa ya Ubungo.
Asante dada Beatrice.
Msingi Mbezi. Ndugu mgeni rasmi, katika makundi matano ya mlo kamili naongelea kundi namba 1 ambalo ni nafaka, mizizi na ndizi mbichi. Mfano wa nafaka ni mchele, ngano na ulezi. Mfano wa mizizi ni ndizi, na mfano wa ndizi mbichi ni ndizi mbichi.
Kwa majina naitwa Jacqueline Kawiche, ni mwanzilishi wa shirika la Nutrition Connect Tanzania. Sisi tunatoa elimu ya lishe katika jamii, lakini tunashirikiana na halmashauri ya manispaa ya Ubungo, na leo tupo hapa kwa kushirikiana na manispaa yetu ya halmashauri ya Ubungo kwa kutoa elimu na kuonyesha kile ambacho tunakifanya kwenye jamii, hususan katika masuala ya lishe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Banda letu ndio liko hapa kwa kushirikiana na halmashauri, tunapima uzito, urefu, lakini tunaonyesha pia makundi yale ya vyakula na kutoa ushauri wa jinsi ya kula ili kupunguza magonjwa yasiyo kuambukiza na kupunguza utapiamlo kwenye jamii. Karibuni sana.
Ofisi zenu zipo sehemu gani?
Ofisi zetu zinapatikana pale Mwenge karibu na jengo la Yamirex. Karibuni sana sana sana.
Namba zenu za simu na mtu akifika hapo amwone nani?
Mnaweza mkatufikia kwa kupiga simu 0755 24 87 98. Asante sana.
Maeneo mengine ya nchi ambayo mnapatikana ni mikoa gani?
Tunapatikana pia katika mkoa wa Mwanza, pamoja na mkoa wa Kagera kule Misenyi, pamoja na mkoa wa Mwanza. Karibuni sana.
Asante. Ubungo yetu.
Ubungo yetu, fahari yetu.
Haya, una maoni gani kuhusu utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais?
Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya, hususan kwanza katika maeneo ambayo anasimamia, kwanza kuhakikisha Anahamasisha masuala ya lishe, anatoa vipaumbele katika msingi mzima na bajeti ya lishe, lakini pia kwa kuonyesha ile nia ya kutaka kuona kwamba Watanzania wanakuwa na afya bora. Kwa hiyo ametuongezea bajeti kwa ajili ya afua za lishe. Asante sana.
Asante. Majina yako matatu na jina la kampuni.
Mimi naitwa Jacqueline Gabriel Kawiche, natokea taasisi ya Nutrition Connect Tanzania. Asante.
Inatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake za kuboresha huduma za afya katika manispaa ya Ubungo. Huduma ya afya ni msingi na jukumu letu. Jitokeze.
Majirani wauone. Inaitwa Kantangaze.